Hayawi hayawi wanasema mwishowe huwa. Following the painful loss of Mheshimiwa Ng'eno, the IEBC has since issued a gazette notice with regard to the by-elections that is going to be had for Emurua Dikirr constituency. We are glad that we have a party member who is willing and very capable of going for that particular seat. This is a candidate who worked very closely with the late Honorable Ng'eno. She was very instrumental in the mobilization in the constituency. She was very instrumental in the development agenda within that constituency, and she was a trusted hand of Honorable Ng'eno. So it gives us great pleasure to be among the first political parties to decide on the candidate who is going to vie on a PNU party ticket for the constituency of Emurua Dikirr constituency. So we want to call all party members and all those people of goodwill to equally help us in supporting Madam Cherono Desma to be the new elected Member of Parliament for Emurua Dikirr constituency.
Yes, asante sana. Kama vile mmesikia kutoka kwa katibu mkuu, leo tuko na furaha kutangaza ya kwamba chama cha PNU kitagoania kiti ya ubunge ya Emurua Dikirr ambayo kwa sasa haina mbunge kwa sababu mbunge wa eneo hilo hayati Ng'eno aliaga. Sisi tunasema pole kwa watu wa Emurua Dikirr na familia ya Mheshimiwa Ng'eno ambaye amewakilisha hiyo constituency kwa njia nzuri sana kwa miaka ile amekuwa mbunge wa eneo hilo. Tunawatakia watu wa Emurua Dikirr kila la heri na tunasema Mungu alaze Bwana Ng'eno pahali pema, na tunashukuru kwa kazi ambayo amefanyia watu wa eneo hilo. Alikuwa mbunge ambaye alikuwa ameweka mambo ya constituency hiyo kipaumbele. Alikuwa ni mbunge, alikuwa anajali maslahi ya wananchi wa constituency yake na taifa la Kenya kwa jumla. Kwa hivyo watu wa eneo hilo wamempoteza kiongozi shupavu, lakini pia kwa sababu lazima watu wapate uongozi, tuna furaha sisi kama chama kutangaza ya kwamba tumepata yule ambaye atagoania hiyo kiti kwa tikiti ya PNU, na si mwingine ni huyu dada ako karibu na mimi hapa ambaye anaitwa Desma Cherono. Na sisi kulingana na vile tumemwangalia na vile tumefanya utafiti wetu, tunaona anafaa kuchaguliwa kwa hiyo constituency, akuwe mbunge wa eneo hilo. Kuna uzoefu wa kutosha, amefanya kazi chini ya uongozi wa mbunge katika ofisi yake, kwa hivyo anajua kila eneo la hiyo constituency na anajua mahitaji na changamoto ambazo za kimaendeleo ambazo ziko kwa constituency hizo ambazo ataweza kuendelesha akiweza kuchaguliwa. Kwa hivyo sisi tuko na furaha kumpokea leo huyu dada, tumkabidhi cheti za kuwania hicho kiti.
Ni kijana, hana miaka mingi, kwa hivyo ataleta ile ukakamavu wa ujana katika hii kazi. Na mimi nashukuru wazee hawa ambao wamekuja na yeye, viongozi kutoka constituency hiyo ndio wamemleta hapa, wao wenyewe wakamleta hapa, na mnaona ni wazee wengine wamekuwa kwa siasa na kwa uongozi miaka mingi, kwa hiyo wataweza kusaidia huyu dada kutafuta kura na kupenya huko kutafuta kura kupata hiyo kiti. Kwa hivyo hatuna mengi, hiyo ni sherehe ya hiyo, leo ni sherehe ya kazi hiyo. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niweze kumkabidhi cheti, ndio kazi iweze kuanza, aweze kuenda kazi.
Can come in the middle.
Okay.
Lazima ukubali mwito, karibu.
Asante.
So, simame. Haya.
Nataka pia kumutia, kumweka, kumvalisha
Party colors.
hii scarf, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, aweze sasa kukaribia, kuwa tuseme ni njia ya kusema karibu kwa chama official hiyo hii, na pia ni mpokee kwa salamu. Karibu sana
Asante.
Haya.
kwa chama cha PNU. Wasee hawa wenyewe wamenieleza wamejoin hii chama kwa sababu wanajua historia ya chama hii na ile kazi kiongozi wa chama hii wa zamani Mzee Mwai Kibaki alifanya eneo hilo.
Okay. Lazima ukubali kama unataka ku
Yes, nasema ya kwamba hawa wazee wenyewe ndio wamenieleza sababu wamechagua chama cha PNU. Wameniambia ni kwa sababu hiki chama kina jina kubwa Kenya na hiki chama kilichangia maendeleo pande ya kwao. Kwa hivyo ni chama ambayo inakubalika Kenya yote na inakubalika pia kule. Ndio sababu kachagua wasimame na tikiti ya chama hii. Kwa hivyo mimi nawaambia asanteni sana na karibuni sana kuingia kwa chama hii. Kwa hivyo sasa nitamwalika Mheshimiwa Cherono aweze kusema jambo, ndio tuweze kuendelea. Asante.
kama seat.
Asanteni sana, asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu tupatane siku ya leo. Pia nataka niendelee kutuma rambirambi zangu kwa watu wangu wote wa Emurua Dikirr ambapo tunaomboleza kulingana na kupoteza ambaye tulipoteza kiongozi wetu. Kwa hivyo tunaendelea kusema pole na tunaendelea kuomboleza na constituency mzima. Nimekuja hapa hivi kusimama kama aspirant ambaye ninawania kiti cha ubunge cha Emurua Dikirr, na sababu ambayo imenileta nikawania hiyo kiti ni kwa sababu mimi ni beneficiary, mimi ni mmoja wa mazao ya uongozi ambao ulikuwa Emurua Dikirr. Mimi niliweza kusomea bursaries ambayo sasa imechukulia ni kuwe na mwito mkuu sana kwa roho yangu ya kwamba mimi pia naweza kusimama na kuweza kuwasaidia wasomi wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilishuhudia ya kwamba singefika hapa, singefika kukuwa msomi kama singesaidiwa na hiyo msaada ya bursary. Kwa hivyo mimi sababu ya kunifanya niingie katika hii chama cha PNU ni kwa sababu ninatambua sana. Yeah, the reason as to why I'm entering into this PNU party is in recognition of the great works And the manifestos that I had put in place that I will do for my people in Emurua Dikirr, I found that they are greatly aligning with the manifestos which was founded by this party. It was through this party that we got free education. By the time when the committees of various schools were invading into our homes, collecting our cows, hens, and everything because of primary school fees education. And it was through this PNU party that we got free education. It was through this PNU party that we have the roads that are still useful up to date. It was through this PNU party that we had the invention of boda bodas, mobile phones, Women Enterprise Fund, Youth Enterprise Fund. So I wanted to urge my people of Emurua Dikirr that uongozi unafanyika kutumia akili na yale maelekezo kutoka kwa kinywa cha kiongozi. Uongozi hautokani na mambo ya gender, ya kwamba huyu ni kijana, ya kwamba huyu ni msichana. Wazazi wetu katika Kenya hii yetu mzima wameweza kuserve watoto wavulana na wasichana. Kwa hivyo naomba watu wangu wa Emurua Dikirr muweze kunipatia nafasi. Mimi kama mama ninajua shida zote za wamama. Mimi kama kijana ninajua shida zote ambayo vijana wanakumbana nazo, kama vile kukosa kazi, na nimesimama imara kukuja kwenu watu wangu wa Emurua Dikirr, niwaombe ya kwamba muniweke katika hii kiti. Hii ni wakati ambapo wanaume wengi wamesimama kuomba kiti, na ili nyinyi mkuwe watu wa fairness, wacha munipatie kiti mimi kama mama, alafu mimi nikuje nipange kama mama. Mama ni mtu ambaye anapanga watoto wake, anapanga jamii mzima. Munipatie nafasi na mimi nitawahakikishia ya kwamba nitafanya kazi safi. Barabara zetu nitahakikisha ya kwamba ziko sawa. Wamama wetu nitahakikisha ya kwamba wale wamama ambaye wanaenda na mapunda kwenda msituni kutafuta kuni na kuteseka kwa wakati wa mvua, kwa wakati wa usiku, ninataka nihakikishe ya kwamba wamama wetu wote wanapata ile heshima yao, wanapata ile kazi mzuri ambayo itawasaidia. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ninapopata hii kiti nitafanya kazi safi, na jinsi party yetu inasema ya kwamba kazi iendelee, nataka kuhakikishia watu wangu wa Emurua Dikirr ya kwamba waniangalie, ndipo nihakikishe ya kwamba kazi inaendelea ile ambayo Johana Ng'eno aliwacha. Kwa hivyo mnipatie nafasi ndipo kazi ya Johana Ng'eno iendelee. Mahali ambapo aliwachia, zile ambayo alifanya mambo ya masomo na yale ambayo bado alikuwa anaendelea kufanya, mtanipatia ndio niendeleze zile sehemu ambazo hazikuwa zimefanywa. Nashukuru sana.
Asante sana. Nimesikia huyu msichana ni kiongozi ambaye anaweza kazi kulingana na vile amesema.
Anaweza.
Ningeita kiongozi mmoja, elders, mwakilishi wa wengine, aseme kitu kidogo. Sijui atasemea pande gani. Keti pale hapo kwa SG hapo na aseme kwa niaba ya
Yes. Nataka nichukue fursa huu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa ambaye tumekuwa hapa tukaenda recess kidogo na tumerudi nyumbani. We were in the government led by our former party leader Marehemu Mheshimiwa Mwai Kibaki, of which I was a leader also at that point. Today I stand here back at home in support of my young daughter who is now vying for parliamentary seat in Emurua Dikirr. She has our blessings. I do only request that Emurua Dikirr consider her candidature na aunge mkono ili kazi ya Emurua Dikirr iendelee mbele jinsi vile party yetu inasema kazi iendelee. Otherwise we have done our research na tukaona ya kwamba among wale vijana ambayo wamesimama, we saw it wise tuunge mkono mama, kwa sababu mama vile alikuwa ametangulia kusema ni yule ambaye anajua hata kama chakula ni kiasi gani, anahakikisha kila moja kwa jamii anashughulikiwa na atatosheka. Kwa hivyo nataka nishukuru chama cha PNU kwa kutupatia fursa led by our party leader Mheshimiwa Peter Munya, whom I know is also able. He has proven. I met with him in 2002 when he was vying for Tigania East, if I am not wrong. And I was also vying, and I won and he won. And we came all along.
Until he became also a governor, which is, so we are not, hatubahatishi katika uongozi huu. We have determined leaders, and I can see behind us some also potential leaders who are taking up positions in their respective areas of representation. So we are fully in the party, and we have all what it takes to be in the party because this is our party. What we are enjoying now, the new headquarters in Emurua Dikirr, courtesy of the late president. We have devolution, courtesy of the same leader. We have all the necessary infrastructure because of him. The happy point is we are starting afresh so that we move to fulfill what was left behind by our party leader. And we have our party leader who is able, in support of the push to change our country. We wish you well in the areas where we come from, as also we push from where we are. We are in support, and we are pleading for the support of those goodwill leaders who want our country to prosper. We have challenges in the ground, but we are facing it and we have the courage to take it. Thank you very much. My name is Samuel Kimutai Koech. I come from Emurua Dikirr, and I am a leader in Emurua Dikirr. Thank you very much and be blessed.
Thank you very much. I want to close by thanking Ms. Cherono for choosing to run on the ticket of the Party of National Unity, and thank the elders also for endorsing that choice. We want to assure her that she has made the right choice. The party will back her fully in her campaign. In fact, we are planning to join them soon to go and open an office, a PNU office in the constituency as we launch the campaign for Ms. Cherono to become a member of parliament for Emurua Dikirr. So you will be seeing us working closely with her in giving her the support she requires to win the seat. So thank you very much and have a very safe journey back to Narok.
Asante.